Mama, Ruta aondoki humu ndani. Chagua moja katika haya mawili. Kama Ruta ataondoka kwa sababu amempiga Kawina, na Kawina aondoke kwa sababu amenipiga mimi.
Kwa hiyo inabidi usalende tu kwamba Rutaman awe mko wako.
Imebidi nitia ni saliti amri kwamba Rutaman ni mkwe wangu. Kwa hiyo sasa sina jinsi.
Vipi? Ulikuwa unatamani labda Latifa apate mume wake gani kabla hujafahamu kwamba Rutaman anatembea naye?
Mimi nilikuwa nataka mwanangu Latifa kutokana na mamake jinsi nilivyo, nina maokoto, naishi sehemu nzuri. Mimi nilikuwa nataka mwanangu apate mwanamume ambaye mwenye pesa zake. Mwenye pesa zake, mwenye mijengo yake. Lakini sikutegemea kabisa kama Latifa mwanangu atakuja kutembea na mlinzi wangu mimi. Aisee, nilijisikia vibaya. Vibaya mno.
Kama mzazi.
Kama mzazi. Yaani na mpaka kesho bado najisikia vibaya, lakini ndio sina jinsi. Imebidi tu nikubali. Nikubali yote yaishi.
Wewe unatamani labda, mnatamani labda kama ushatembea naye basi utalea mtoto lakini utaolewa na mwanaume ambaye unampenda.
Kwa Latifa. Sasa hapo kwa kweli sijakaa naye mimi nikaongea naye. Sasa yeye sijui mwenyewe katika akili yake. Kwa sababu kuna kipindi anakuaga namchukia, kuna kipindi nakuaga ndo hivyo, lakini sasa hivi imekubali sasa ampende tu Rutaman kwa sababu hana jinsi na ana ujauzito wake, atafanyaje sasa? Atampa nani ujauzito wakati ni wa Rutaman? Rutaman atakubali kwa hilo? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ilifika mahali Rutaman akawa na ukaribu na mwanadada wa karibu. Sasa kile kitendo kilimfanya Latifa ambaye ni mwanao kumuonea wivu kwamba huenda mimi naonekana simpendi lakini kuna wanawake wengine wanampenda.
Ni kweli, ni kweli. Ilikuja kufikia hatua mwanangu Latifa alikuwa anatoka kazini, akarudi pale nyumbani, akamkuta Rutaman kweli pale getini yuko na mdada ambaye anaitwa Shamira anaongea naye. Kwa kweli mwanangu pale alihamaki. Akaanza kupiana maneno makali na yule binti. Lakini kuna kipindi sasa ilifikia hatua Rutaman sasa akawa sasa kidogo kwa Latifa akatoka, kwa sababu kila akijipendekeza kwa Latifa, Latifa hampendi Rutaman. Akawa sasa amewezi. Sasa mwisho wa siku akaona hii itakuwa sio. Akaanza sasa kugombana na Rutaman. Kwa nini anamsaliti?
Na Rutaman ukimwangalia kwenye mnavyokuwa mpo location ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa kawaida tu, hana majivuno. Kwa sababu sisi pale tunapoishi yani tuko kama familia moja, ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja.
Na mnafanya kazi kama.
Tunafanya kazi kama kawaida, kama kawaida na tunapendana sasa.
Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, au sio bana? Mashabiki ambao tupo siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mama yule mama Kibenteni. Kama ulikuwa una comment kupitia Kibenteni, na siku ya leo unaweza kupata mahojiano live kabisa kupitia Maks Media. Tupe neno moja mama.
Moja la mwisho, mimi nataka kuambia tu mashabiki, jamani, kwanza mimi kama mimi Mama Kibenteni nawapenda sana, na sisi tunazidi kuwaletea mambo mazuri, sio Kibenteni tu. Zipo kazi ambazo zinazokuja au series zinazokuja zitakuwa zaidi ya Kibenteni.
Na wakikupa tena Kibenteni zaidi?
Wakinipa Kibenteni zaidi na naifanyia kazi na alafu yani naifanyia kazi yani naipiga zaidi ya Kibenteni. Wakae mkao wa kula tu.
Na vipi kuhusiana na labda mme wako leo labda bado kuiona hii Kibenteni na the way ambavyo umecheza? Kuna maneno gani alikwambia?
Kwa kweli kwa mme wangu hakuna maneno aliniambia, kwa sababu ananijua, anajua sisi wasanii sini yoyote unayopangiwa lazima uifanyie kazi. Anajua hilo, wala hana shida wala hana shaka kwa hilo. Anajua mke wake mimi niko kikazi zaidi. Hata kama nikipewa sini za ukahaba mimi nafanya tu. Mimi ninachojali ni maokoto.
Na Kicheche maokoto yanaenda vizuri.
Kama kawaida.
Anakupa vizuri.
Kama kawaida.
Bwana mama yangu hapa leo umesikia kwamba Kicheche amejitosheleza.
Ni kweli. Ni kweli. Laiti kama angekuwa hawa yani sijakubaliana nao vizuri, mpaka leo nisingekuwa nao, lakini nashukuru kwa hilo. Siwezi kusema uongo, lazima niseme ukweli, wananithamini, wananijali, na ndio maana niko nao sambamba na nitakuwa nao sambamba.
Nadhani kuna majirani ambao unakaa nao na bado ukiona hii Kibenteni, maneno gani wanasema?
Tena mimi majirani zangu ninaoishi nao bwana ni wazungu.
Wametokea kuipenda Kibenteni mno. Na episode ikichelewa kutoka huwa wananipigia kelele, bwana inakuwaje? Naambia basi angalieni tu siku fulani mtaiona. Mimi majirani zangu ni wazungu tu kwa sababu wanajua mimi niko kazini.
Wakati ule upo harakati za kutembea tembea, uliwahi kukutana na mtu ambaye akasema, "Hey, we mama nimekuona, we mama mbaya sana, sina na nini nimekuona kwenye Benteni"?
Kwa kweli sijapata mashabiki wa namna hiyo ambao wanasema we mama mbaya, ila mashabiki wangu wengi huko nilikotoka kwanza wanaipenda Kibenteni, yani wengi wanaipenda na wengi ikichelewa kutoka kwa ujumla, wote kwa ujumla huwa wanapiga sana makelele. Lakini kusema eti mashabiki wangu wanalalamika kwa sababu wananijua mimi ni mtu wa aina gani.
Yes, bwana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yes, bwana, tulikuwa bwana na mama yetu bwana, mama Kibenteni, lakini ameongea maneno mengi. Ameongea kinachotakiwa kwamba Kibenteni inaendelea kuwepo na itafanya vizuri. Mwisho hadi episode ya ngapi?
Kwa kweli sifahamu hilo.
Hujui kama bosi wenu anashinda kuambia kwamba mwisho episode ya ngapi?
Kwa kweli sifahamu kwa sababu huwa mara nyingi yeye mwenyewe ndo anajua mwisho episode ya ngapi. Mimi huwa mara nyingi huwa simuulizagi bosi wangu, bwana mwisho episode ya ngapi? Unajua unapomuuliza bosi anaona huyu vipi mbona au kachoka? Umeelewa? Yaani ukimuuliza bosi kitu kama hicho, anaona huyu vipi kachoka au anataka iishe haraka. Kwa hiyo mimi nakwaga najali sana kazi zangu, na nikifika pale kama wenzangu wako on set, basi mimi naona bora nipunzike tu ndani, itakapofika zamu yangu, bwana mama jiandae. Najiandaa naenda kufanya kazi, lakini sijawahi kumuuliza hata siku moja. Na sitaki nimuulize kwa kweli. Kwa sababu bosi ukimuuliza anaona huyu vipi? Mimi nakwaga sitakagi. Hilo.
Hujui kama bosi wenu anashinda kuambia kwamba mwisho episode ya ngapi?
Kwa kweli sifahamu kwa sababu huwa mara nyingi yeye mwenyewe ndo anajua mwisho episode ya ngapi. Mimi huwa mara nyingi huwa simuulizagi bosi wangu, bwana mwisho episode ya ngapi? Unajua unapomuuliza bosi anaona huyu vipi mbona au kachoka? Umeelewa? Yaani ukimuuliza bosi kitu kama hicho, anaona huyu vipi kachoka au anataka iishe haraka. Kwa hiyo mimi nakwaga najali sana kazi zangu, na nikifika pale kama wenzangu wako on set, basi mimi naona bora nipunzike tu ndani, itakapofika zamu yangu, bwana mama jiandae. Najiandaa naenda kufanya kazi, lakini sijawahi kumuuliza hata siku moja. Na sitaki nimuulize kwa kweli. Kwa sababu bosi ukimuuliza anaona huyu vipi? Mimi nakwaga sitakagi.
Safi sana. Bwana, ni maneno kutoka kwa mama yetu. Nipo naye hapa live kupitia Maks Media. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Unayemuona hapa ni yule mama ambaye unamuonaga kwenye Kibenteni. Nasikia leo kama unaona tabasamu kwa mbali, lakini haya mambo anakwambia sio mambo yake bwana. Yeye ana mume wake na wanaendelea kuishi vizuri kabisa, au sio?
Maks Media man. Usiache kusubscribe man. Nawaambia ukweli man. Mtu asiye subscribe man, namkamia man. Na nikikukamia man, uamki man. Naitwa BONCENA man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Khan, Luta man, Bombo Cat, yo man. Meme man man, Lopo Khan. Nawapenda sana man.